Ni matumaini yangu umzima wa afya, mpenzi mtazamaji wa MCL Matukio. Na kukaribisha kwenye matukio haya ni mimi Janet Mesomapya. Rais John Magufuli amezitaka taasisi za serikali zinazohusiana na ukusanyaji wa mapato kutoka kwenye eneo la madini kukusanya kodi yote ambayo ilipaswa kulipwa na kampuni za dhahabu zinazomilikiwa na kampuni ya Acacia tangu mwaka 1998 hadi mwaka huu. Ametoa agizo hilo leo Ikulu baada ya kupokea ripoti ya kamati aliyoiunda kuchunguza athari za kiuchumi kutokana na kampuni za madini kuendeshwa kiubabaishaji. Akiwasilisha ripoti hiyo, mwenyekiti wa kamati ya pili iliyofanya uchunguzi wa shughuli za usafirishaji wa mchanga wa madini, Profesa Nehemia Osoro, amesema serikali imepata hasara ya shilingi 108 trilioni inayotokana na ukwepaji wa kodi mbalimbali uliofanywa na makampuni ya Acacia. Kamati ya Bunge ya Bajeti imeitaka serikali kutumia kiasi cha shilingi 40 kilichopendekezwa kutozwa katika kila moja ya mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa kupelekwa kwenye mfuko wa maji kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji vijijini. Peter Edson anatuandalia taarifa ifuatayo.
Akisoma taarifa ya kamati hiyo bungeni mjini Dodoma kuhusu mapendekezo ya serikali ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017/18, mwenyekiti wa kamati hiyo Hawa Ghasia anasema
Kamati inaishauri serikali kutumia kiasi cha shilingi 40 kinachopendekezwa kutozwa katika kila lita moja ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kupeleka kwenye mfuko wa maji kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji vijijini.
Aidha, amesema deni la taifa linalojumuisha deni la ndani na nje, pamoja na kuwa deni hilo ni himilivu, bado limeendelea kuwa mzigo mkubwa kwa taifa.
Bado deni la taifa limekuwa mzigo kwa sababu linachukua asilimia 30 ya bajeti ya serikali. Kamati inaishauri serikali iangalie fursa zilizopo za kuimarisha uhimilivu wa deni la taifa, ikiwa ni pamoja na kufanya majadiliano na wakopeshaji wa kimataifa.
Akisoma bajeti mbadala ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, naibu waziri kivuli wa fedha na mipango David Silinde ameitaka serikali kufanya ukaguzi kwenye kitengo cha deni la taifa.
Serikali imeshindwa kulipa madeni kwa kutumia vyanzo vyake vya mapato. Tabia hii inazidi kuota mizizi. Ni rai ya kambi rasmi ya upinzani kurudia ushauri tulioutoa miaka 4 na kulitaka bunge liridhie na kumweleza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum, yani special audit, katika kitengo cha deni la taifa.
Bunge linaendelea na mjadala wa bajeti kuu ya serikali iliyowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango Juni 8 mwaka huu. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.
Katika michezo, kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imetangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa shirikisho hilo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Revocatus Kuuli amesema kuwa mchakato huo umeanza rasmi leo kwa hatua ya kutangaza zoezi zima. Kuuli alisema kuwa baada ya zoezi la kutangaza mchakato huo, hatua inayofuata ni uchukuaji wa fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali. Kwa mujibu wa Kuuli, uchaguzi mkuu wa TFF mwaka huu utafanyika mkoani Dodoma Agosti 12. Hadi hapo tumefikia mwisho wa matukio kwa leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho asubuhi kwenye mapitio ya magazeti yetu. Naendelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali kwa taarifa kemkem. Asanteni na jioni njema.